Zaburi 90. Utujulishe kuhesabu siku zetu, maanake utujulishe kutambua majira. Baada ya kuyatambua majira, kuna jambo la pili tunalihitaji. Ni jambo gani? Tupate moyo wa hekima. Hekima gani? Hekima ya kuendana na majira ya maisha yetu. Haya yanatakiwa kuwa maombi yako. Bwana, nijulishe majira ya maisha yangu. Jambo la pili, Bwana nijulishe hekima ambayo unatakiwa kuwa naye kwa haya majira. Nikwambie mtu wa Mungu, maisha yako yatakuwa yanaenda mbele tu. Yatakuwa yanazidi kuwa yenye nguvu tu. Why? Kwa sababu ni mtu ambaye kila majira yanapokuja unayatambua na unajua nini cha kufanya kwenye hayo majira. Kuna namna ya kuyabeba maisha yako kwenye kila majira. Majira hayafanani na majira ndo yanayoamua uyabebe vipi maisha yako saa hiyo. Hauwezi kuwa ni mtu ambaye maisha yako yanafanana wakati wote. No. Kuna vitu vinazidi wakati fulani, kuna vitu vinafanyika wakati fulani. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye majira na hayo majira yanadai vitu vya aina hiyo. Mchukulie mfano mwanafunzi ambaye kiwango chake cha kusoma kinafanana wakati wote. Tayari unajua huyu mwanafunzi kuna uwezekano akaingia kwenye matatizo. Mwanafunzi ambaye unaweza kumkuta muda wote yuko kuangalia mpira, ikikaribia mitihani, hauhitaji kumwambia kasome. Why? Majira yanamwambia nitakupiga, nitakupiga, nitakukwamisha usiposoma. So majira yana dictate mwenendo wa mwanafunzi saa hiyo. Yule ambaye mlikuwa mnatakiwa mgombane naye ndio afanye kitu fulani, saa hii hamhitaji kugombana naye, majira yamemlazimishia. Saa hizi mvua zinanyesha kijijini kwetu ambako ulikuwa ukipiga simu muda kama huu unawakuta tu wako tu mnaongea vizuri. Saa hizi ukipiga simu hawapokei, wako mashambani, they are busy. Why? Majira. Nguvu ya kuenenda kama majira yanavyodai ndio inayoamua kiwango cha matokeo kwenye maisha yako. Mfikirie mkulima ambaye wakati wenzake sasa hivi ndo wanahangaika kuendana na haya majira, wakapande, wakafanye nini, yeye ametulia tu, ana majira yake ya kupanda mwezi wa 7. Wewe unajua kabisa huyu mkulima ni punguani, si ndio? Majira yanakupa namna ya kuenenda. Isn't that true?
Yes.
Mfano bora kabisa ambao tutauelewa. Mwanamke akipata ujauzito hahitaji semina ya mwenendo wa maisha. Kilichoko ndani yake kinaamua aishi vipi saa hiyo. Majira ya maisha yake yanaamua aenende vipi saa hiyo. Kama alikuwa ni mtu anashinda klabu, haumuoni tena klabu. Vipi, haupendi muziki? Kana kuna pombe ni kalevi. Kapate mimba. Kapate, sikanasemaga hawezi kuacha pombe, acha kapate mimba. Yaani mimi pombe iko kwenye damu. Haiko kwenye damu. Subiri upate ujauzito, subiri upate ujauzito, ndio utajua kwamba pombe haiko kwenye damu wala kwenye nywele. Majira mapya yanamlazimisha huyu mwanamke kuanza aina mpya ya maisha, anavyokula, anavyofanya mambo yake, anavyoenenda. What is happening? Majira yana dictate. Unapoingia kwenye majira mapya, mtu wa Mungu, lazima kuwe na badiliko la mwenendo. Kusipokuwa na badiliko la mwenendo, hayo majira mapya hauwezi kupata faida zake. Misimu mipya Mungu anaileta kwenye maisha yetu. Usipokuwa na akili ya kubadilika kulingana na majira ambayo Mungu anakuingiza, hauwezi kupata faida zake. Maximum faida za majira ni pale unapoenenda kama yanavyokutaka uenende. Mchukulie mfano mtu ambaye anavyoenenda baada ya kuwa ameingia kwenye ndoa na kabla hajaingia kwenye ndoa ni vile vile, hakuna badiliko la mwenendo. Hatumuiti nabii kutoka popote aje kutabiri kwamba hiyo ndoa itakufa. Hatuhitaji unabii. Mwenendo wa huyo mtu unatuhakikishia. Tunakuwa tu tumejiandaa. Haleluya. Yaani eti baada ya kuwa uko kwenye ndoa unataka urudi nyumbani muda wowote unaotaka kama ulivyokuwa unafanya kabla hujaingia kwenye ndoa. Ha, tusipangiane. Oh, hatukupangii, tunakuacha. Uhakika ni kwamba utakuja na ushuhuda. Kanisa, mniombe. What happens? Majira yanadai badiliko. Sema, e moyo wangu, chukua majira mapya. Sema tena, e moyo wangu, chukua majira mapya. E moyo wangu, chukua mwenendo mpya, mwenendo wa majira. Haleluya. If you believe kuna kitu Mungu anafanya na maisha yako, mwenendo wako unatakiwa uendane na hicho ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako.